Kama haujaangalia part 1 na part 2 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii. Episode iliyopita Miso alikuwa ameshapata kazi. Sasa amepigiwa simu kwamba amefanikiwa kupewa kazi. Lakini sasa siku inayofuata tunamuona Miso akiwa anaenda ofisini. Lakini alishangaa sana baada ya kugundua kwamba mtu atakayekuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi ni Bwana Sodong. Na walivyokuwa pamoja, Bwana Sodong akamuuliza Miso, kwa nini umekuwa ukifanya kazi ile ngumu ya ajabu pale barabarani? Lakini Miso hakutaka kujibu. Wakati Bwana Sodong anaendelea kuongea, Miso akajikuta amesinzia bwana kwenye kiti wakiwa ndani ya gari. Lakini baadaye Bwana Sodong akamwona Miso anaenda kujigonga kwenye kioo cha gari, akachukua mto na kumwekea ili asije akajiumiza. Lakini alipofika sasa, Bwana Sodong akamwamsha Miso, na Miso alivyoona ule mto ambao jamaa alimwekea pale, akajiona ameguswa sana na Bwana Sodong. Lakini Sodong, kumbuka, alikuwa ni enemy wake, yani alikuwa anamdai hapo, anatakiwa kutengeneza ile nanili yake aliyoivunja siku ile, so akajifanya anamkazia pale. Lakini Bwana Sodong akamwambia, niliogopa kwamba ungevunja kioo cha gari, so nikakupa huo mto ili isaidie hilo. So baadaye tunamwona Bwana Sodong akawa ana arrange kazi kwa ajili ya Miso, akampeleka kwenye warehouse, na Bwana Sodong alimwangalia Miso akiwa anafanya kazi kwa nguvu sana, na hapo akagundua kwamba kuna box juu kabisa linataka kuanguka, na hilo box lingemwangukia kabisa Miso. Jamaa ikabidi amdake mtoto mzuri na kumsogeza pembeni. Lakini Miso alivyoona vile akashtuka, akasema unataka unifanye nini? Mshenzi huyu. Lakini Sodong akamwambia kwamba hapana, sijafanya hivi, ujue unapata hadi kigugumizi yani. Niliona kama boksi linataka kudondoka, ndio maana nikaamua nikuokoe ili lisije likakudondokea ukaumia. Lakini Miso akamind kinyama, akamtia bonge la kofi kwa sababu alikuwa hajui ni nini kimetokea, na alijua Bwana Sodong anataka kula mzigo pale, bwana anataka kumbaka. So akageuka Miso na kuanza kusepa. Sodong akaanza kumkimbiza huku akimuelezea kwamba ni nini kilikuwa kinatokea. Akamwambia, tafadhali naomba usinielewe vibaya, hicho nilichokueleza ndio ukweli mtupu. Lakini Miso sasa akamtukana pale na kugeuka kuanza kutembea kwa hasira bwana. Lakini muda huo huo bwana, kabla hajafika maboksi akaanguka kweli, akaanguka vibaya vibaya. Na hapo ndipo Miso akarealize kwamba Bwana Sodong alikuwa anaongea ukweli na kameshamtukana sasa, katafanyaje? Ikabidi amuombe msamaha kweli. Lakini upande wa pili Junja akawa bado anakumbuka kile kilichotokea pale supermarket alivyomuona mjukuu wake, na akasema kabisa yule pale ni mtoto wa Sobin kabisa yule. Na ili aweze kuconfirm hilo jambo, akaamua kwenda kwenye kindergarten zote ili akamtafuta yule kijana, na baadaye kwa kweli alifanikiwa, akamkuta kijana na akaangalia appearance yake. Akawa surprised sana kwa sababu huyu mtoto alifanana kinoma na mtoto wake Sobin, akati Sobin ni mtoto, na akasema kabisa huyu ni mtoto wa Sobin, na hakutegemea kabisa kwamba Miso angeamua kuacha kila kitu ili amzae huyu mtoto. Akati anaondoka akiwa amepanic sasa, akaonana na Sanaa. Sanaa yani mama yake na nani? Na Miso. Na hawa wawili hawakutegemea kama watakuja kukutana katika hali hiyo tena, kwa sababu ni miaka mingi sana kwenye hii hali. Na mtoto akatoka pale na kukimbia kwenda kumkumbatia Sanaa, akamwambia mama. Junja akachanganyikiwa, akasema inakuwaje mtoto anamuita Sanaa mama? Baadaye hao wawili wakatoka na kwenda kwenye coffee shop kwa ajili ya kuongea kidogo. Junja akamuuliza Sanaa, hivi huyo mtoto uliokuwa naye ni mtoto wa Miso? Sanaa alionekana kuwa na wasiwasi kidogo, lakini akakataa, akasema hapana. Lakini pia Junja akauliza, kwa nini huyu mtoto anakuita wewe mama? Akamwambia ni mwanangu, kwa sababu niliolewa tena ndo nikamzaa. Lakini Sanaa kile kitendo, yani kule kudanganya, kulimfanya aone aibu sana, kwa sababu yule mtoto sio kwake, unajua. Sasa kwa ajili ya kuprotect image ya mtoto wake ikabidi tu adanganye. Siku inayofuata sasa tunamwona Miso akiwa anaenda kazini bwana, na amefika kazini wakiwa kwenye kikao pamoja na wenzao wengine wawili. Wale wakawa wanawashangaa kwa sababu mdomoni kwa Miso kulionekana kuna kama kijidonda hivi, lakini pia mdomoni kwa Sodong na kwenyewe kulikuwa hivyo hivyo. Sasa wakaamua kudanganya bwana, wakasema mimi nimekaa usiku kucha sijui nini, familia yangu kuna tatizo hili la kigenetic na nini ambalo linatokea hivyo. Na Bwana Sodong naye akadanganya hivyo hivyo. Lakini wale marafiki zao wenzao wale pale kazini wakawa a little bit suspicious, unajua. Na muda huo wakawa wamemalizana pale na wakaondoka bwana. Na Miso akaenda moja kwa moja kwenye lift. Alivyoingia kwenye lift alishangaa kuonana na Sobin, yani mtu ambaye alimtelekeza akiwa na mimba. Basi Miso akageuka baada ya kushuka tu pale kwenye lift na kuanza kusepa kwa speed yani.
Lakini bwana Sobin akaanza kumkimbiza, akamwambia ni muda mrefu sana tangu mimi na wewe tuonane. Miso akamuuliza, una chochote cha kuniambia? Una lolote la kusema? Na Miso alivyomwangalia mshikaji akatamani hata kulia, lakini ikabidi tu akaze kwa sababu alitaka aonekane kwamba yuko strong. Lakini baadaye walivyoachana pale akaondoka na kwenda sehemu, akabidi asimame kwenye ngazi akae chini aanze kulia bwana. Na Sodong akamkuta pale akiwa anamwaga uchozi, na alijua Miso alikuwa anategea kazi, so jamaa akataka kumzingua, lakini alivyomuona analia kwa maumivu makubwa sana, jamaa akawa confused, anajiuliza kwa nini huyu mwanamke analia. Baadaye akaingia kwenye gari nini na wakawa wanaelekea sehemu nyingine ya ofisi yao. So bwana Sodong akamuuliza Miso kwamba ni nini kimetokea. Lakini Miso akakaa kimya tu akiendelea kulia, na alikuwa anafanya vile ili kupunguza maumivu yake na asingeweza kuongea chochote. Sasa baadaye walivyoweka bidhaa zao kwa ajili ya kufanyia matangazo, kwa ajili ya kuzitangaza, basi wakaja wanafunzi wawili ambao inaonekana hawa ni wachumba, hawa ni watoto, lakini si unajua tena. Lakini Miso alivyowaona wale watoto wawili, memories zikaanza kumjia kichwani kwake, akikumbuka enzi hizo akiwa binti, yeye na bwana Sobin walipendana sana sana, lakini sasa hivi yeye ana maumivu na vidonda vikubwa sana moyoni mwake, na kwa sababu ya hilo Miso akapaniki bwana mpaka akajiunguza mkono, na bwana Sodong haraka akaamua kumsaidia, akatafuta barafu na kuchukua mkono wa Miso na kuingiza kwenye barafu. Na Sodong alivyomsaidia vile, Miso akawa very uncomfortable na akajikuta anaendelea kulia zaidi, na akawa anajifikiria kwa nini mimi ndiye naye kuwa mtu pekee ninayeumizwa kila wakati. Na wakiwa ndani ya gari sasa wanarudi, bwana Sodong akawa anapiga utani mwingi sana ambao hata ukuwa unachekesha. Basi mshikaji alijitahidi tu angalau mfanye Miso afurahi, ingawa Miso hakujua kabisa kwamba bwana Sodong amekuwa attracted na yeye, ameanza kumpenda penda mshikaji. Hata walivyokuwa wanarudi nyumbani, kwa sababu ile gari ilikuwa ya ofisi, so walikuwa wanapanda basi bwana. Jamaa alikuwa anamkimbilia Miso ili wapande basi pamoja, na Miso alikuwa anatabasamu zaidi. Sasa siku ile baada ya kumuona tena bwana Sodong, ghafla bwana gari itaka ikaminya breki za haraka, yani unajua. So bwana Sodong akajikuta anamhug nani Miso, wakabrush pale nini, yani kila mmoja akatabasamu kivyake vyake. Lakini baadaye usiku sasa Sobin akampigia simu Miso na kumuomba waonane ili waweze kuongea. Miso alikuwa hataki kabisa kuwasiliana na huyu mbuzi huyo, akaamua kumkatia simu. Lakini bwana, kumbe jamaa alikuwa linamfuatilia. Sasa binti yetu alivyotembea hatua chache tu baada ya kukata simu, bwana Sobin akatokea mbele yake. Akamwambia Miso, mimi na wewe tulikuwa ni marafiki wazuri sana sana na tulipendana sana sana. Kwa nini unanipotezea kiasi hicho? Miso akamwambia kwamba ni kweli tulikuwa marafiki, lakini umenifanya niteseke maisha yangu yote. Umenifanya nikose elimu na miaka 7 ambayo nimekaa nimeteseka mno. Sasa bwana Sobin akatoa bahasha yenye pesa nyingi sana, na ile bahasha yenye pesa alikuwa anamkabidhi Miso ili amcompensate. Lakini kwa Miso upande wake hizi hela zilikuwa haziwezi kumsaidia chochote kwa sababu ana maumivu ya akili na mawazo na vitu kama hivyo, unajua. So hela haziwezi zikatibu hayo, Na hayo maumivu yametengenezwa kwa miaka 7. Hela za siku moja haziwezi kumsaidia. Akamwambia bora niende nikaombe pesa barabarani, lakini sio kuchukua pesa zako mshenzi wewe. Miso baada ya kulia akaondoka na kurudi nyumbani kwao. Baadaye sasa Miso akiwa amerudi nyumbani kwake akamkuta mtoto wake yuko na mama yake, na dogo alikuwa analia sana. Na lengo la dogo kulia kwa sababu alivyokutana na Junja muda ule bwana, kumbe Junja walivyokuwa wanaachana pale alimngoa vinywele kichwani. Sasa dogo pakapa na muuma pale kichwani, na Junja akawa ameenda hospitalini kwa ajili ya kufanya DNA test, na majibu yalimshtua sana Junja. Na yule mtoto aliyezaliwa alikuwa ni mtoto wa mwanae, yani ni mjukuu wake. Lakini Junja alikuwa hataki kumaccept huyu mjukuu wake, lakini vitu vishafika kwenye hali hii sasa. Mtoto amekuwa mkubwa vile, na sasa alikuwa hana kabisa choice yoyote. Na Junja kaa anaenda kwenye ile kindergarten kwa ajili ya kumuona Domon. Siku moja akamuona dogo akiwa anaonewa na wenzie, kwa sababu dogo alikuwa hana baba, so wenzake wakawa wanamcheka na kumuonea na kumletea dharau. Sasa Junja alivyoona ile kitu bwana, ikamuuma vibaya mno. Akakimbia na kwenda akamkumbatia mtoto. Kusema ukweli, yani kwa hali hii aliyokuwa nayo Junja, haikuwa kama anamsaidia huyu mtoto na nini, lakini ilikuwa ubibi umemwingia, yani unajua mjukuu wako huyo, alafu anateseka Katika mazingira ambayo wewe unaweza kumsaidia hata kama ulikuwa umpendi, ujue damu ni nzito. So baadaye Junja akamnunulia Dohun kibox cha game, na baadaye dogo alivyorudi nyumbani sasa akamwambia Sanaa kwamba nimepata zawadi. Lakini sasa Sanaa hakujua kabisa kwamba mtu anayemnunulia zawadi huyu mtoto ni bibi yake upande wa baba yake. Na kama mnakumbuka, Miso hajawahi kumwambia mama yake ni nani baba wa huyu mtoto. So hata Sanaa naye alikuwa anajua kabisa kwamba rafiki yake Junja anavyomnunulia zawadi mjukuu wake, alikuwa anamnunulia tu kwa sababu ya urafiki wao yeye, yani Sanaa na Junja. Siku moja bwana Miso akaenda kazini, akawa anataka kupanda lift bwana, lakini wakati anataka kupanda lift akamuona ndani ya lift Sobin. So hakutaka kuingia kwenye lift, akawa anataka kuondoka. Lakini muda huo bwana Sodong akawa amefika, akafungua mlango wa lift na kumwambia twenzetu. Baada ya kuhesitate kidogo, lakini Miso ikabidi tu aingie. Sasa Sobin alivyoona Miso anaongea na Sodong, ikamuuma sana kwamba inakuwaje mwanaume mwingine anaongea na huyu mwanamke rafiki yangu, si unajua tena kawivu kakamuingia mwamba. Na akaanza kujiuliza kwa nini huyu mwamba yupo karibu na Miso kiasi hiki na mahusiano yao ni nani, yapi, ni nani na nani hao. Lakini baada ya kutoka kazini, Miso akawa amesimama barabarani anasubiri basi. Sasa bwana Sodong akati Miso anasubiri basi akafika pale na kumpa zawadi, na baadaye basi likaja, akaingia kwenye basi, mshikaji akanamwaga kwa heri. Sasa ile jioni Miso, unakumbuka Miso alikuwa anaenda shuleni pia. Alikuwa ameshatoka darasani na anajiandaa kwenda zake nyumbani. Lakini bwana akakutana ghafla na bwana Sobin ambaye amekuwa akimsubiri pale kwa muda mrefu sana atoke darasani. Miso akamwambia, wewe vipi, mbona unifuatilia fuatilia sana? Akamwambia, tafadhali naomba usiwasiliane na mimi tena, sitaki kuwasiliana. Lakini bwana Sobin akamwambia kwamba hivi unajua kwamba sijakusahau mimi hata kidogo. Lakini Miso akawa anagoma pale, ana mind na akawa anajifanya anataka kukaza, lakini ghafla machozi akamtoka bila kucontrol. Lakini alipofika nyumbani akaangalia mlango wa nyumba yao akaanza kulia. Lakini upande wa pili bwana Sobin naye ilimuuma sana baada ya kuzinguliwa na nani, na Miso. Dogo alilewa mbaya yani, akapiga pombe za maana. Na alivyorudi nyumbani kwake sasa, bwana Sobin hakuhangaika kabisa na mke wake. Akaenda akajilaza kwenye sofa nini pale nyumbani, na mama yake akaja pale kwa sababu walikuwa wanaishi pamoja. Na hilo jambo lilimfanya Yujang akasirike sana sana, na alijua kabisa kwamba bwana Sobin hajali chochote kuhusu yeye. Yunjong aliondoka pale kwa hasira na kwenda chumbani bwana. Lakini ilipofika asubuhi, bwana Sobin akawa amekuja kuongea na mkewe, lakini mkewe akawa amekasirika. Jamaa baada ya kuona mkewe amekasirika, naye akaamua kusepa bwana, akamwacha mkewe kwa hasira pale. Lakini baadaye tunamwona bwana Sobin akaamua kununua maua na kwenda kumpa mke wake na akamuomba msamaha. Na muda huo akawa ameenda zao supermarket kwa ajili ya kufanya shopping. Na Miso sasa naye pamoja na Sodong na wenyewe wakawa wameenda supermarket kwa ajili ya kufanya research za nini, za masoko bwana. Lakini ghafla hao wanawake wawili wakagongana bwana. Na walivyogongana, pete ya ndoa ya Yujong ikaanguka bwana. Na kumbuka hawa wawili walikuwa ni marafiki wa karibu sana enzi hizo, lakini kwa sasa hawakuweza hata kutambuana kwa sababu wameshakuwa watu wazima. Na Yujong akamwambia, wewe hauna macho. Lakini Miso akawa anaomba msamaha tu, aise, naomba unisamehe, ni bahati mbaya, sijafanya makusudi. Lakini muda huo akati mkewe akawa ana hasira na Miso, bwana Sobin aliona kila kitu, alikuwa upande fulani hivi, ikabidi ajifiche bwana. Sasa hapo ilikuwa upande mmoja ni mke wake, lakini upande mwingine ni mwanamke aliyempenda vibaya ambaye ni Miso. Atamsaidia nani? Lakini muda huo bwana Sodong akatokea, alivyomuona Miso amelala pale chini anatafuta ile pete, akawa amemind. Bwana Miso akamwambia asikuzingue huyu, na akashuka chini na yeye kuanza kumsaidia kutafuta ile pete, na akafanikiwa kuiokota na kumpa Yujong na kumwambia tabia yako mbaya, uko very arrogant. Lakini bwana Sobin hakuongea chochote kwa ajili ya kumlindia heshima mke wake. Unajua tena kama waifu wako lazima umlindie heshima, asizinguliwe na watu. So Yujong akawa amekasirika sana, akawa anatukana tu, akamwambia Sobin, kwa nini haukuja kunisaidia pale mimi mke wako? Ungekuja pale kuwazingua, lakini wewe umekaa tu kwenye gari. Lakini bwana Sobin alikuwa ameumizwa moyoni kwa sababu ya Miso. Sasa asingeweza kutoka pale kuja kumsaidia mkewe wakati Miso na mwenyewe yuko pale pale. Jamaa alichokifanya akaamua kuanza kumfokea mkewe kwa kuwadharau watu wengine kwa sababu ya pete tu. Lakini Yujong hakuamini kwamba yale maneno yanatoka mbele au mdomoni mwa mumewe. Alivyorudi nyumbani alilia sana, alilia vibaya mno hadi mama yake mkwe akaja kumwambia ni nini shida? Na binti akamwambia Junja kwamba Sobin hampendi hata kidogo. Lakini Junja kama mzazi alikuwa hana cha kuzungumza, aliishia tu kumtuliza bwana. Lakini upande wa pili sasa Sodong pamoja na Miso wakawa wako very comfortable sasa hivi, wakaenda kupata zao msosi pale nini, wakawa wanapiga zao tambi fulani hivi, na bwana Sodong akapiga zake shots mbili pale za Pombe nini eh? Na akili ya pombe ikamjia pale bwana, akawa amepata confidence kidogo. Akamuuliza Miso kwamba Miso, vipi, una boyfriend? Lakini Miso alikuwa very surprised, very very surprised. Akamwambia at the moment hapana, kwa kweli sina mpenzi. So bwana Sodong akawa amefurahi sana kusikia hivyo. Akamwambia nikwambie kitu, utaamini kweli? Na mimi sina girlfriend. Yaani jamaa alikuwa na akili kama zangu. Sasa baada ya kurudi nyumbani, bwana Sodong akili yake ilikuwa iko imetakata sana, na jamaa alikuwa hapendi kuvaa vizuri sana eh. Lakini kuanzia sasa jamaa akaamua aanze kuunyuka yani. Hadi mama yake akasema he, kweli mwanangu umebadilika. Na bi mkubwa akagundua kabisa kwamba mwanangu hapa amepata demu huyu, kwa sababu ukishapata demu lazima ubadilike. Lakini mimi washikaji zangu niwaambie ukweli tu, mimi sijabadilika chochote, sichani nywele, sipigi pasi, mimi ni mgumu au vipi? Lakini pia mshikaji akamwambia mama yake kwamba mambo yakienda vizuri nitamleta demu wangu uonane naye, na mama alifurahi sana kusikia hivyo. Sasa siku ile walivyoenda kazini, na baada ya kazi bwana Sodong hakurudi na Miso kama ambavyo amekuwa, lakini alijua kabisa kwamba Miso ataenda wapi? Library kwa ajili ya kwenda kujisomea. Na jamaa akawa ameplani kwenda kumpa surprise. Lakini jamaa alivyoenda library akagundua siku ile kwamba Miso hakuenda library kusoma. Lakini kumbe Miso alikuwa ameenda kuonana na Sobin baada ya kazi. Wakawa wameenda kwenye coffee shop na bwana Sobin akawa anataka kumake up yeye na Miso. Na bwana Sobin akasema, unajua Miso, nimekuwa nikikukumbuka kila siku kila siku. Na Miso akaanza kuwa emotional tena kama kawaida yake. Amepitia huyu mtoto jamani, lazima awe emotional. Akaanza kumfokea pale kwamba unajua nimesafa kiasi gani miaka hii yote. Na sasa hivi hakukaza tena, akaamua kuliachia chozi limdondoke. Na muda huo bwana Sobin akamkumbatia, akamwambia Miso, sitokuacha uwe na huzuni tena. Lakini muda huo dada yake mdogo, yani mdogo wake na bwana Sobin, akawa amepita pale. Akawa ameona kwamba kaka yake anakumbatiana na mwanamke mwingine. Na huyu mwanamke mwingine si mwingine tu, lakini ni mtoto wa best friend wa mama yake. Yani si mnakumbuka pale Sanaa pamoja na Junja ni marafiki, so dogo alikuwa anajua hivyo. Sasa baada ya kugundua hapa akasema na hapo dogo akachukua simu na kumpigia mama yake. Junja alipopokea simu alishtuka baada ya kusikia kwamba hao wawili wako pamoja. Akasema nitafanyeje sasa? Na baadaye tunamwona Miso amerudi nyumbani na alivyomwangalia mwanae akawa very hesitant kidogo, unajua, na akawa anawaza kwamba yeye na Sobin je, warudiane au iweje? So siku inayofuata tena wakiwa kazini pamoja na bwana Sodong, Miso alionekana kuwa na wasiwasi sana. Lakini bwana Sodong akamwambia vipi? Binti bado alikuwa na wasiwasi, na jamaa akajua kabisa kwamba huyu binti atakuwa na wasiwasi kwa sababu ya mitihani anayokwenda kuifanya. So baadaye baada ya kazi bwana Sodong akaamua kwenda kuonana na rafiki yake. So akapata document za ndani ndani, na hizo document akajua kabisa zitaenda kumsaidia Miso. Lakini bwana mshikaji akata anamplania Miso ili afaulu mitihani yake, huku Miso naye akawa ameenda kukutana na bwana Sobin tena, wakaenda tena sehemu, na mmiliki wa ule mgahawa walioingia alijua hawa ni mtu na mkewe. Lakini wakati wanakula, Miso akili yake ilikumbuka vile vitu vya zamani. Kipindi hiko ni mabinti vijana, na kwa sababu chakula walichooda hapo ni vile vyakula ambavyo walikuwa wanapenda kuoda kipindi kile miaka 7 iliyopita. Na bwana Sobin alikuwa muuni muuni huyu mtoto, mtundu mtundu kweli. Bwana Sobin akachukua akachoma pale kinyama fulani hivi, akataka kumlisha Miso, na kwa sababu kile kitu alikuwa anakifanya kipindi kile, Miso ikabidi akubali kula kale kanyama bwana. Baadaye hao wawili tunaona wakawa wanatembea pamoja sasa, wameshamaliza kula muda. Na bwana Sobin aliamua kuirekodi yani na simu yake hii moment, kwa sababu ilikuwa ni moment yake ya muhimu sana. Hakutegemea kama Miso anaweza kuwa na yeye kwa wakati huo hapo sasa. Lakini Miso alivyorudi nyumbani aliwaza vitu vingi sana, na alivyomuona mtoto wake na alivyokumbuka kwamba mtoto wake amekuwa akidharauliwa na wenzie kwa sababu walisema hana baba, akasema kwa kweli hiki ni kipindi cha muhimu kumtafutia mwanangu baba. Na Miso akampigia simu bwana Sobin na kumwambia naomba kesho tuonane, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kumchukua mtoto wake Dongun ili akaonane na baba yake. Na hapo bwana vitu vyote vikawa vimeshtukiwa na Junja. Junja akaingia kwenye simu ya mtoto wake na kukopi namba ya nani? Ya Miso haraka sana, ili awasiliane na Miso, Miso asimharibie mtoto wake future yake, kwa sababu mjomba wake Sobin alikuwa na kampuni kubwa, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hana mtoto. Kama mzee atafariki, so bwana Sobin yeye ndiye atakayerithi ile kampuni ya mjomba wake. Na kama bwana Sobin atakuwa na mtoto nje ya ndoa aliyokuwa nayo, manake hayo yote yatakuwa hayawezekani, kwa sababu wanajali sana mambo ya familia na uaminifu. Yaani kama hauna uaminifu kwenye familia yako, maana yake hauwezi ukawa mwaminifu kwenye kampuni. Na lengo la Junja kumzingua Miso kipindi kile wakati wanasoma Lilikuwa ndo hilo hilo. Sasa hawezi kukubali kabisa, hawezi kukubali. Je, mpango wake utafanikiwa? Basi naomba dondosha mawazo yako hapo chini kwenye comment, lakini usisahau kulike video hii, pia subscribe. Lakini ukisubscribe hakikisha umewasha alama ya kengele ili tunavyo upload video inayofuata uwe wa kwanza kupewa taarifa.